Kuongelea mambo mawili kuhusu yule jamaa aliyeshikwa kule Kware ambaye anahusishwa na vifo vya watu zaidi ya 10. Mr. Speaker, ni jambo la kushangaza, ni jambo la kuhuzunisha kuwa serikali inatudanganya mchana kutwa. Siku ambalo hili jambo lilitendeka, miili ya kwanza ilipotolewa ilikuwa ni jioni. Kufika kesho ya asubuhi ilisemekana kuwa postmortem ishafanywa na kila kitu iko sawa, washajua ni nini chanzo cha kifo hizi. Mr. Speaker, hii ni dhahiri shahiri kuwa serikali ni iko na uongo mingi sana. Kuna watu ambao walikufa, wakina Robert huko, hata majibu hatujayapata. Tom Mboya, majibu hatujayapata, na wengineo ambao wameuliwa, wakina Msando. Na mnakuja hapa kutudanganya ati baada ya masaa 12 mshamaliza postmortem, na baada ya wiki moja, hata kabla ya wiki kuisha, mshajua muuaji. Halafu mnatudanganya huyu kijana mdogo ameua hii miili yote na kituo cha polisi iko mita 10. Kwani hii hawa polisi hawaku, hata polisi wenye walikuwa guard hawakuwa naona mtu akitembea hapo, na hawakuwa wanajiuliza hata kama ni takataka gani imewekwa kwenye gunia inatupwa usiku. Mwache kutupumbaza, mwache kutudanganya. Mnajaribu kudraw attention to what the current situation of Kenya. Wenye walifanya hii postmortem wote ni wajinga na waache kutudanganya. Jambo la pili, Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mada ambayo ililetwa na Nuru Okanga kusema kuwa Gen Z wanasema Ruto must go, who should resume the office. Let me tell you this, Ruto aende hata kabla kufika kesho. Wenye wanaweza kuwa marais Kenya ni wengi, na saa hii amekuja kudanganya ati anatembea na gari moja. Ruto, acha kutupumbaza bwana, acha uongo, acha kutudanganya. Stop dressing in a sheepskin yet you are an hyena. Atumekuja na gari moja kupumbaza Wakenya kuwa umepunguza gharama, yet yale ambayo unayaiba ni mingi kuliko yenye unatumia kwa gari. Tunatumia gari moja yenye hata haina number plate. Sasa Ruto nakwambia hivi, kesho tuko maandamano. Tafadhali polisi hata kama watakuwa wasifiche number plates vile walificha muda uliopita. Tukipata number plate ya gari yoyote ambayo imefichwa, hiyo gari inafaa ibomolewe, sababu gari yote ambayo inakimbia na number plate ikifichwa ni gari ya uwizi, ni gari ya maadui, ni gari ya wauaji. Mnaficha number plate, mnaacha tu GK imebaki, alafu namba mnaficha. Mbona mfiche kama nyinyi si wauaji? Na kwa polisi, jinsi ndugu yangu alivyosema akitoka kuwa Koome ameenda, Kindiki ameenda, tunataka kujua ni nani aliyekuwa akiwatuma, ni nani aliyekuwa akiwapatia amri kuua Wakenya. So kesho tunataka security pale, kwenda State House ni kwetu, na maandamano ni lazima tutaenda. Wakenya wenzangu, it's high time we wake up and bring the third liberation of this country. We are the Jesus to save this nation. If we lend hand and our attention being diverted to unnecessary issues, to people who are sleeping in their jobs, Mr. President, you Ruto, do what's right at the right time and to the right people. Thank you very much, Mr. Speaker.
Wananijua kama Hat. Chenye nataka niongee kwanza, nataka nijibu huyu Mwarabu. Huyu Mwarabu ambaye ni MCA. Huyu Mwarabu ambaye anasema mimi na kakangu Nuru Okanga tuinvestigatiwe. Wacha nikuambie, mimi sikuogopi na sitakuogopa. Na nakuambia we Mwarabu ambaye unakuja kuongea mambo yenye haina maana. Sisi tuone Wakenya wakiteseka nchi za Kiarabu. Tuone Wakenya wakifosiwa walale na maumbwa. Tuone Wakenya wakiuliwa kama inzi. Tuone Wakenya wakitendewa maovu, ati sisi tukuogope. Hakuna mahali tutakuogopa. Hakuna mahali mimi nitakuogopa we Mwarabu. Mimi sikuogopi, na kama unafikiri mimi nakuogopa, namba yangu nakupatia ni 0791428523. Nimekupea namba yangu, sikuogopi. Angalia Farah Maalim. Farah Maalim akasema angekuwa president, angekuwa anaua Gen Z kila siku 5,000. Mbona hiyo hujaongelea? Mbona unaenda kupanua mdomo yako, unaenda kupanua mdomo yako ati unanitishia? Unatishia nani?
Tunakuambia unatishia nani? Wewe hata si Mwarabu, wewe ni Mgiriama. Wewe unafikiri tukujui? Wacha kwenda kuongea kwa TikTok bana. Wacha kututishia bana. Ati unakuja kutuita tujasoma. Mimi nimesoma bwana. Nimesoma, nina kisomo. Hakuna kitu utakuja kututishia hapa. Ati unakuja kuongea. Mimi ninakuambia wewe Mwarabu bwana. Ile kitu chenye kiko na bado narudia. Kama yule Mkenya atanyongwa, na hata sisi pia tutanyonga Waarabu. Hatutakubali. Hatutakubali ati Wakenya wanateseka na sisi tumenyamaza. Unafikiri tutakuogopa? Wacha nikuambie, hakuna mwenye ataishi mawe, hakuna mwenye ataishi chuma, hakuna.
Wewe, kuna swali hapa, kuna swali. Kuna swali. Yes, Moshi, uliza swali.
Asante sana memba. Oh, ukiongea wacha kutumia tu. Wacha kutumia tu utanyonga. Sema nitanyonga. Mr. Speaker.
Information hapa ni swali, information.
Na hiyo kitu chenye mimi nasema hivi, haitakuwa ati sisi Wakenya wanateseka. Sisi hatujawekwa kwa mfuko kama wabunge. Bunge la mwananchi halijawekwa kwa mfuko kama wabunge. Sisi tuko hapa kutetea taifa letu la Kenya na Wakenya ambao wako katika nchi za Kiarabu, ambao wanateseka, ambaye ni Wakenya wanajituma, wako na bidii, wameenda kujitafutia, wananyongwa kama inzi, wanauawa kila uchao. Serikali haiongei, sitakosa kuongea. Ati Mwarabu mwingine hapa hivi ambaye ni Mgiriama, ambaye ni mzee, anakuja kututishia hapa. Enda utishie nyanyako bwana, haututishii sisi, na tutasimama kuongea ukweli, maana hii ni Kenya na lazima, lazima haki ya Wakenya ipatikane. Hata kama unatuma DCI, DCI mwenyewe unaenda kutuma, yeye ni Mkenya kama sisi. Wewe unafaa urudi kwenyu. Hakuna kitu nakuja kutuambia hapa hivi. Hata tunasema hata tukikufa leo kuna wenye watabaki. Hakuna mwenye ataishi kama chuma na hakuna mwenye ataishi kama mawe. Utaenda kwa mchanga, nitaenda kwa mchanga. Wacha kututishia hapa bwana. Mimi sikuogopi na nimekupatia mpaka namba yangu, nitafute mpaka ndani ya choo. Sikuogopi mimi, nilishakufa kitambo, nilishakufa kitambo bana. Natembea tu, natembea tu,
Wewe ni mkufu, mkufu.
natembea tu, mimi natembea tu bana.
Wewe ni mkufu.
Unasikia? Hata babangu alikuwa mwanajeshi, hakukufa kwa hiyo wanajeshi, aliretire. Unasikia? So mimi nakwambia wewe Mwarabu, kaa ukijua my name naitwa Heart of Lion, yani roho ya simba ambaye ilikuwa ndani ya Daudi akaua Goliathi. Nitaua hiyo uoga yako, nitaua hiyo vijimaneno vyako, nitaua yote. I don't fear you. Mimi nakwambia unistui. Kitu ingine nataka kuongea ni mambo na hiyo Remo tax. Tumeona Ruto, yeye ndo alikuwa amemaliza hii Remo tax, akaweka tax juu na hii kampuni ikabaki imetoroka, ikabaki imetoka katika nchi hii. Sasa hii sasa Ruto ameshaona, aliona hii kampuni ndo ilikuwa inalipa vijana, maana ilikuwa kampuni ya online. Sasa Ruto saa hii tunamuona akiaddress akisema ati sasa hii kampuni irudi, maana ameshaona Gen Z wanawaka kama moto, Gen Z wanaenda kumung'oa katika uongozi. Sisi tunasema hivi, hii Remo tax ambaye Mheshimiwa Ruto wewe ndo uliweka tax juu hadi wakatoka wakaona tax iko juu wakatoka Kenya. Saa hii sasa maji imezidi unga. Saa hii sasa ndo unawapigia simu unawaambia warudi, unaambia waziri awaambie warudi. Wacha tukuambie hata Remo tax ikirudi, Mkenya asha made a decision na ameshasema lazima, lazima, hapo simalizii, lazima, enough is enough. Tumeshachoka. Kesho tuko kwa barabara tena CBD, tena tutakula lunch State House na hatustuki, tutakula huko. Tumechoka. Yaani Wakenya watakuwa wanaishi maisha ya vitisho. Wakenya watakuwa wanaishi maisha ya kutupiwa matear gas. Ati sisi tuogope? Hiyo tumesema hatuogopi, na tumesema sisi kesho tuko kwa barabara. Asante.
Nani umesema?